Katika masomo kuna wakati ambapo unajikuta umeishiwa na mudi ya kusoma au umeishiwa na amu ya kusoma kabisa. Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo ninahitaji kushare na wewe jinsi ya kusoma ukiwa umepoteza mudi kabisa au umeishiwa amu ya kusoma kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Karibu sana. Imekuwa inatokea mara chache au mara nyingi kwa baadhi ya wanafunzi kujikuta wanapoteza amu na mudi ya kujisomea. Mtu unajikuta umepoteza ile shauku, unatamani kusoma lakini kila ukijaribu unajikuta unakosa ile shauku ya kusoma. Leo ninaenda kukata huu mzizi kwa kukupa mbinu mbalimbali ambapo hali hii ikikutokea, basi tumia hizi tips kadhaa ambazo nina hakika kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine zitaenda kukubadilisha. Twende tuanze pamoja. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kujihisi umepoteza mudi ya kusoma, tunasema tafakari safari iliyo mbele yako. Baadhi ya wanafunzi hujikuta wanakosa hamu na shauku kwa sababu ya kusahau ni wapi wanaenda na wapi wametoka. Sasa kabla hujakata tamaa ya kutaka kuona kupoteza ile shauku, kwanza tazama mzigo ambao unakuelemea au mzigo ambao uko mbele yako. Angalia masomo ulionayo, kisha hebu tazama siku zilizobaki kufanya mtihani, lakini angalia marks ambazo huwa mara nyingi unazipata. Hata kama utakuwa umelala, hii itakuamsha, itakutoa katika ile hali ya uvivu na kukata ile mudi ambayo ilikuwa imekuondokea na kurudisha ule msingi na ile shauku ya kurudi kusoma. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ukatafakari kwamba safari ulionayo mbele yako ni ya kiwango namna gani. Unaweza ukajikuta upo semester ya kwanza kama ni chuo kikuu, au upo semester ya pili, au upo semester ya mwisho, au ni mtihani wa form 4 au form 2 au form 6. Lazima utafakari safari iliyoko mbele yako kwanza. Uangalie ndugu, jamaa, marafiki, uangalie familia inayokutegemea, mama, baba, jamaa wanajinyima kwa ajili yako. Kwa hiyo ile mudi lazima itarudi tu, utaamka na kuanza kusoma. Hii ni sehemu ya kwanza au ni tip ya kwanza ambayo ukiitumia vizuri inaweza kuamsha hisia na kukujikuta umerudi katika ile amu ya kusoma. Lakini pia utakapojikuta umekosa ile amu na shauku ya kusoma, tunasema tip ya pili, nyanyuka, nenda kaoge maji ya baridi. Kuna kipindi unaweza ukapoteza shauku au mudi ya kusoma. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kunyanyuka pale ulipo na kwenda kujimwagia au kuoga maji ya baridi. Kwa sababu gani? Maji ya baridi ni moja ya tiba kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ukioga maji ya baridi utajikuta umeweka mwili wako sawa na mwili wako utaanza kujichaji na kuanza system mpya ya maisha. Right? Kwa hiyo jaribu kama utajikuta una mudi, tafuta maji ya kuoga ya baridi, oga, anza siku mpya hata kama utakuwa ni mchana, right? Lakini tip namba 3 tunasema weka ratiba ya siku. Inawezekana, hii ni tip ya tatu kwamba kama ukijikuta umepoteza amu au ile mudi ya kusoma, weka ratiba, right? Weka ratiba ya siku. Inawezekana kuna ratiba ambayo waga unaitumia siku zote, lakini unapogundua umepoteza hamu ya kusoma, unaweza kubadilisha ratiba na kutengeneza ratiba mpya ambayo hiyo tunasema ni ratiba ya siku. Ukachagua somo na ukaanza kusoma. Kwa hiyo tengeneza ratiba ya siku hiyo. Yaani kwamba hata kama utaendelea na ile ratiba ya siku zote, lakini una uwezo wa kuipanga ile ratiba kwamba nitasoma hiki, ni saa fulani nitasoma hiki, dakika fulani nitasoma hiki. Hii itakupa mwanya, itakufungua maana unapoweka ratiba maana yake unaondoa ule mzigo, inakuondolea kuona kwamba una mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo utakapokuwa umetengeneza ratiba ya siku itakurahisishia kugundua kumbe vitu vyote vipo katika mfumo na vitu vyote vinaweza kumalizika katika mazingira fulani. Yaani una uwezo wa kusoma topic fulani ukaimaliza kwa mgawanyo 1 2 3. Tofauti na kwamba ukiwa hujatengeneza ratiba ya siku utakuwa unaona kwamba una mzigo mrefu na mpana, jambo ambalo sio kweli. Lakini tip namba 4, jinsi ya kuwa kusoma unapokuwa hujisikii, tunasema punguza muda wa kusoma. Right? Hii ni tip namba 4 kwamba punguza muda wa kusoma. Inawezekana umezoea kusoma masaa 2 au masaa 3 au nusu saa au masaa 4. Utakapokuwa siku umegundua huna mudi ya kusoma kama leo, cha kufanya ni kupunguza muda. Kama ulikuwa unasoma nusu saa, basi soma dakika 20 au soma dakika 10. Yani Punguza ule muda ukilinganisha na ule muda ambao wago unautumia siku zote. Hii ni mbinu ambayo itakusaidia kwamba usikubali kulala bila kusoma au usikubali siku ipite bila kusoma, isipokuwa tu utakachotakiwa kukifanya ni kupunguza yale masaa ambayo ulikuwa unayatumia kabla na leo kwa ajili ya hili janga ambalo umekutana nalo. Lakini tipu namba 5 tunasema badilisha aina ya somo. Hii nayo ni njia nyingine inaweza kukurudishia mudi. Kwa mfano ulikuwa usome physics au ulikuwa usome chemistry au mathematics, lakini ukajikuta umepoteza mudi. Unaweza ukaenda kinyume na ratiba yako na ukaanza kusoma ratiba nyingine au ukaanza kusoma somo jingine, kwa maana ya kama ilikuwa ni Kiswahili soma, kama ni geography, kama ni biology soma, lakini usikubali ile siku ipite bila kusoma. Cha kufanya ni kubadilisha aina ya somo. Kama ulikuwa unasoma somo hili, unaweza ukabadilisha ikakurudishia mudi, right? Kwa hiyo hii ni moja ya point ambayo inaweza kukusaidia kwamba badilisha aina ya somo. Lakini tipu nyingine ambayo inaweza kukusaidia kurudisha mudi au kukupa hamu ya kusoma, tunasema kwamba nenda kusoma. Yani unapoenda kusoma, au tunasema tip namba 6 kwamba nenda kusoma ukiwa na vitu vya kutafuna pamoja na maji. Yaani unapokuwa umeingia pale katika chumba chako cha kusomea au katika sehemu yako unayojisomea, unaposoma, hakikisha unaenda na vitu vyepesi vyepesi vya kutafuna kama ni karanga, korosho au vitu vingine, lakini pia kuwa na glasi ya maji au chupa ya maji ambayo utakuwa unajaribu kunywa. Hii itakuboost na kukufanya uweze kuwa na nguvu ya kusoma. Tofauti na unavyoenda kusoma ukiwa huna chochote, hii inakatisha tamaa na unawahi kuchoka. Angalizo tu, usiende pale kama ni kula, yani usifanye kama umeenda kula. Vile ni vitu vya ziada tu, vitumie kama vitu vya ziada. Lakini tipu ya 7 ambayo ni tipu yangu ya mwisho, ninasema badilisha mazingira ya kusomea. Moja ya sababu ambayo inaleta shida au inaondoa mudi katika kusoma ni pamoja na mazingira. Cha kwanza, mazingira inaweza kuwa ni mazingira ya ndani kwako katika chumba unachosomea, lakini pia ni kubadilisha mazingira kwa maana ya kutoka eneo kabisa. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikachangia mtu akapoteza mudi ni kwamba chumba kinaweza kikawa shagala bagala au mpangilio wa material yako yakawa ovyo na yenyewe ikakuondoa ile amu ukahisi kama vile hamna unachokifanya. Lakini pia unaweza ukawa unasomea ndani kwako vizuri, lakini ukaona mazingira yale yamekuboa. Kwa hiyo cha kufanya ni yote mawili. Cha kwanza, unaweza ukaamua kupanga ndani mwako na kuweka system nzuri ya vitabu na mpangilio wote wa material. Lakini cha pili, unaweza ukaamua kuondoka katika ile eneo na kwenda sehemu mbalimbali, hata ufukweni au kwa marafiki au sehemu nyingine ambapo utabadilisha mazingira yale ambayo ulikuwepo kabla. Hii ni njia mojawapo ya kukurudishia ile amu na mudi ya kuweza kusoma. Kama umejifunza katika hizi tip chache na unahisi kwamba zinaweza zikakusaidia kurudisha ile shauku, kwa mfano kwa watu ambao wapo karibu na mitihani au ambao wanakaribia wapo katika semester zile ambazo ni za mwisho mwisho, nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika hii channel. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.